Allah subhanahu wa ta'ala akauweka ulimwengu. Ulimwengu unatoa taswira ya kuwa Allah yupo. Hebu msikilize anavyosema, a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika umbile la mbingu na ardhi alivyoumba Allah, wa ikhtilafi llaili wan nahar, na kule kubadilika kutofautiana usiku na mchana, kila wakati kinabadilika kimoja kinakuja kingine. La ayatin, mna dalili nyingi za wazi zinazothibitisha yuko anayesimamia. Liulil albabi, kwa watu wenye kutaka kutumia akili zao vizuri. Sawa sawa, dalili ziko wazi kwamba vitu hivi kwa mtindo huu, kwa mpango huu haviendi vyenyewe, yuko anayesimamia usiku na mchana. Usiku na mchana panaonyesha mzunguko wa vitu vingi hapa mpaka ikawa hivi, tena kwa nidhamu kubwa. Yuko anayesimamia kwa watu watakaotumia akili. Huyu anayesimamia hakufanya bure, kuna kitu alichokusudia. Anataka adhihirishe yeye ndiye anayestahili kutumikiwa. Kwa watu wenye akili akasema Allah, watu wenye akili ni kina nani wanaotaka kuzitumia akili? Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, wale ambao watamkumbuka Allah na kumtaja na kumfikiri vizuri wakiwa wamesimama, wakiwa wamekaa, mpaka wakifika kulala. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard, wakawa wanafikiri kuumbwa kwa mbingu na ardhi, mpaka wanapata majibu, wanaona rabbana ma khalaqta hadha batila, e Bwana wetu hukuviumba bure bure hivi. Wameshajua yuko aliyeumba na hakuumba bure bure tu vya mchezo mchezo, hapana. Kwa hiyo maumbile aliyoweka Allah kwenye ulimwengu yanathibitisha yuko anayesimamia. Ni kutulia tu ukaangalia kwa kina. Nakumbuka nilimuona dolphin siku moja, wale wakaguzi wa mambo ya maumbile katika bahari wanaochunguza viumbe hai kule, wakawa wamemfuatilia yule dolphin tangu mimba mpaka kuzaa. Dolphin hatagi, anazaa. Alipofikia anataka kuzaa, wamemuingiza kwenye keji fulani. Kwa hiyo wakawa wanamkagua taratibu yake ya kuzaa. Akamzaa yule mtoto mpaka anamaliza kumtoa, amemfungulia kwenye ile keji na mama yake imefunguka kwa chini, manake wote wameingia kwenye maji yale moja kwa moja nature. Mwanzo maji yalikuwa yameingia kwenye keji na wao kwa juu ya mbao ile ya keji. Yule mtoto anatoka pale kwenye keji vizuri, anazaliwa kama hapo. Amekaribia kumalizika, keji imefunguliwa. Kwa hiyo sio atakuwa kwenye maji moja kwa moja, maji yale ambayo sasa sio keji imewazuia. Walipoingia wote wawili kwenye maji, mtoto alipojitenga kwa mama yake tu anaogelea kama vile mama yake, na ametoka sasa hivi ndani ya tumbo. Mama yake anafanya hivi na yeye anafanya hivi hivi. Kajifunza saa ngapi eh? Wakati gani huyo amejifunza? Vitu hivi vinathibitisha yuko msimamizi. Niliangalia kitu kingine pia kwa mazingatio. Kasa. Kasa ni kama huyu kobe, lakini yule wa kwenye maji chumvi yule. Yule akitaka kutaga anatoka nchi kavu, anafukua. Anafukua, anataga, alafu anafukia. Alafu huwa anakuja anakagua kagua mwenye kuangalia pale kwenye mayai yake aliyofikia. Siku yakifikia yale mayai kutotoa, anayetoka kwenye yai lake lile, hakuna anayekimbilia huku nchi kavu, kwa kuwa ametaga nchi kavu aende zake huku. Kila anayetoka ananusa huku kwenye maji mbio, anakimbilia kwenye maji mbio, tena sio spidi ya kawaida. Akifika kwenye maji, burudani kabisa. Wewe lakini umetoka huku nchi kavu, si ungeendelea huku? Hapana, mi sio wa huku, mi ni wa huku. Anayetoka kwenye yai tu anakimbilia huku, akifika kwenye maji amepumzika.
Atakayekagua hayo ataona hivi ni kweli ya mambo yanajiendea yenyewe haya? Hapana, yuko anayesimamia. Alladhi khalaqa fasawa, aliyeumba akatengeneza kimaumbile yake, kinahitaji nini kitu kinakuwa hivi.
Kwa habari na mawaidha ya mashekhe mbalimbali na matukio ya Kiislamu, subscribe chaneli yetu ya Khidma TV ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Asante.